Mitaani, vijijini na majukwani, sauti za kampeni zimepamba moto, bendera za vyama zikipepea, magari ya kampeni yakipita kwa kelele za vipaza sauti na wagombea wakiwaahidi wananchi kila kitu kuanzia ardhi, ajira, huduma bora hadi maisha yenye neema. Ni msimu wa siasa motomoto ambapo kila neno la mgombea linaweza kuwa kivutio au mzigo. Swali kubwa likibaki ni nani atakayewashawishi wa Tanzania na kushinda mioyo yao ifikapo Oktoba 29 mwaka 2025. Mimi ni Awadhi Rashid na haya ni makala maalum ya Kiriri cha Siasa. Kadiri siku za kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025 zinavyozidi kusonga mbele, vyama vya siasa nchini Tanzania vinaendelea kuweka mezani ahadi na hoja zao kwa wananchi. Hali hii imezidisha mjadala miongoni mwa wapiga kura, hususan vijana ambao wanatazamwa kama kundi lenye nguvu kubwa ya kuamua matokeo. Ahadi zinazotolewa mwaka huu zimejaa ubunifu, utata, matumaini na changamoto. Lakini hebu tuzijadili kwa pamoja ahadi hizi moja baada ya nyingine.
Wele leo leo makini watatujua.
Kwa upande wake, chama cha Makini chini ya mgombea wake Costa Jimmy Kibonde chenyewe kimekuja na hoja inayosisimua zaidi kundi la vijana, kugawa ekari 5 za ardhi kwa kila kijana. Wanasema hatua hiyo itasaidia vijana kujiajiri kupitia kilimo, ufugaji na miradi mingine ya maendeleo badala ya kusubiri ajira za ofisini.
Endapo mtaiamini serikali ya Chama cha Makini na kunichagua mimi Costa Jimmy Kibonde na hatimaye nikatangazwa kuwa mshindi tarehe 29, kila kijana wa Kitanzania tutamgawia ekari 5 bure.
Nacho chama cha National League for Democracy chini ya mgombea wake Doyo Hassan Doyo, katika upande wa uwajibikaji, chama hicho kimeahidi kupunguza mishahara wa bunge hadi kiasi cha shilingi milioni 1 pekee kwa mwezi. Lengo kubwa ni kuonyesha mshikamano na wananchi wa kawaida na kupunguza gharama za uendeshaji wa serikali.
Nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ubunge itakuwa ni nafasi ya wito, na ndani ya miaka 5 ambayo nitakuwa rais, mtu ukimpelekea fomu ya ubunge anatimua mbio kwa sababu hakuna pesa. Tutakwenda kushusha maslahi ya wabunge ili kusiwe fujo kwenye vyama vya siasa. Nikiwa rais, mbunge atalipwa milioni 1.5, halafu daktari bingwa analipwa milioni 12 aweze kutibu watoto wenu vizuri.
Chama cha Wananchi Kafu chini ya mgombea wake Gombo Samandito Gombo chenyewe kimetoa hoja inayolenga kizazi kipya cha kidigitali, wifi bure kwa wananchi wote. Hoja hii ikilenga kuongeza fursa za kielimu, kiuchumi na kijamii kupitia teknolojia.
Tuwe na satellite yetu ambayo itatuwezesha kuhakikisha huduma za kidijitali zinakuwa huru na zinakuwa bure. Kwa mfano, sehemu kama Mwanza hii tutaweka minara ambayo itatoa kile kitu kinaitwa wifi kwa kila mtu kuweza kuaccess internet, kupata huduma za internet bure, ili aweze kupata huduma za bure ambazo leo hii zinatolewa kwa gharama kubwa kwa njia ya mtandao.
Mgombea urais kupitia chama cha AFP Kingunge Ngombale Mwiru ameibua mjadala mkubwa baada ya kuahidi kuwa mafisadi watahukumiwa kunyongwa hadharani. Ndugu Kingunge Ngombale Mwiru anasema hii ndio itakuwa njia pekee ya kutokomeza ufisadi na kurejesha nidhamu ya kitaifa.
Serikali yangu itakuwa ni ya kwanza Afrika kwa kunyonga mafisadi. Nitanyonga hadharani, mamlaka nitakuwa nayo. Nichagueni tarehe 29, alafu muone tarehe 29 baada ya kunichagua kama mipaka yote kule haijafungwa, mafisadi tubanane humu humu ndani.
Mgombea urais Kingunge Ngombale Mwiru.
Kwa upande wake, chama cha UPDP chini ya mgombea wake Twalibu Kadege chenyewe kimetoa ahadi ya kulipa wazee shilingi 700,000 kila mwezi. Hoja hii ikipokelewa kwa hisia tofauti. Wapo wanaoiona kama faraja kwa wazee na wapo wanaouliza maswali kuhusu upatikanaji wa fedha hizo kwa ajili ya kugharamia mpango huo.
Wazee ambao wamechangia nchi kujenga uchumi na kuleta manufaa katika nchi na kuchangia kila kitu na kujiweka sawa katika nchi yetu, leo inajulikana duniani, walipwe posho shilingi 700,000 kila mwezi.
Chama tawala cha CCM chenyewe kimejikita kwenye hoja kuendeleza maboresho ya maisha wa Tanzania, kikilenga kuendeleza miradi iliyopo huduma za kijamii na uchumi wa viwanda. Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, akiwaomba Watanzania kumpa nafasi ya kuendeleza kazi aliyoianza.
Kazi kubwa tutaifanya katika ujenzi wa miundombinu ya barabara. Lengo letu ni kurahisisha usafirishaji na usafiri wa watu na bidhaa. Bidhaa zisafirishwe zifike masokoni, lakini na watu waweze kusafiri kwa haraka ili kwenda kufanya shughuli zao za kiuchumi, hata shughuli za kijamii, lakini vile vile za kisiasa.
Kadiri kampeni zinavyozidi kupamba moto, mhadhiri wa chuo cha ABC Dr. Abdurazak Amir anasisitiza mambo kadhaa ya wananchi kuyazingatia wakati huu wa kampeni. Dr. Abdurazak anaamini uchaguzi si tu kuhusu ahadi za kuvutia, bali ni kuchagua mwongozo thabiti wa taifa, kiongozi atakayefanya tofauti kwa ajili ya ustawi wa wananchi.
Kiongozi yoyote anayechaguliwa anaakisi aina ya jamii iliyokuwepo. Mwamko wa jamii ndio unaweka aina ya kiongozi. Vile mtakavyokuwa ndivyo mtakavyotawaliwa. Hakuna kipindi muhimu sana cha mwananchi kama kipindi hiki. Mwananchi akiwa mwerevu anaweza kuweka utaratibu wa kutawaliwa miaka 5. Na ukiona mwananchi anashabikia vitu ambavyo havina msingi, basi hiyo ndio level yake, anafaa kutawaliwa na huyo mtu. Awareness ya watu wetu ni ndogo sana kuhusu haki zao za kumchagua kiongozi. Hawajui hasa wanamchagua kwa ajili ya mambo gani ya msingi. Na ndio maana mtu anaweza akauza haki yake ile kwa gharama ndogo sana, akaweza kusafa kwa miaka 5. Kwa hiyo kuna mambo, kuna vipaumbele katika mambo ya kijamii ambayo kwa watu walioendelea wanaweza kujua kwamba tunaanzia wapi, tunaishia wapi. Sometimes kuna sera za kitaifa, alafu kuna maeneo fulani yanahitajia vile vile maendeleo yake. Sasa inategemea ni kiongozi gani, kama ni diwani, kama ni mbunge, kama ni rais wa nchi. Rais wa nchi panakuwa na sera za jumla, mambo ya afya, mambo ya barabara, mambo ya elimu, mambo ya nini, yale mahitaji ya msingi ya mwanadamu kwa ujumla. Anahitajika huyu mwananchi ajue kwamba anaweza kupata nini, na hasa katika ulimwengu wa kibepari. Mwananchi aliamka ni yule anayehitajia huduma bila kuzilipia gharama kubwa.
Kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2025 zimeshika kasi na wagombea wote wakiwasilisha hoja na ahadi zao kwa nguvu, kutoka kwa ardhi kwa vijana, elimu bure, huduma za kidigitali, kuwalipa wazee, kuendeleza uchumi hadi kupambana na ufisadi. Kila chama kinajaribu kushawishi mioyo ya wananchi. Hata hivyo, kama alivyosisitiza Dr. Abdurazak Amir, wananchi wanapaswa kuzingatia si tu ahadi za kusisimua, bali uwezekano wake katika utekelezaji, historia za wagombea na athari za sera hizo kwa maisha yao ya kila siku. Uchaguzi huu ni fursa ya kuchagua kiongozi ambaye atakuwa na uwezo wa kuongoza taifa hili katika mwelekeo wa maendeleo, uwajibikaji na ustawi wa kila Mtanzania. Hivyo basi, kila mwananchi anapaswa kupiga kura kwa busara, akizingatia hoja halisi na si maneno matupu. Ni wakati wa kuamua hatima ya taifa kwa hekima na uangalifu mkubwa. Awadhi Rashid, Arusha One Radio.